Police arrest filmmakers who contributed to BBC documentary. So which filmmakers are these that have been arrested? Wacha tucheki. Poleni, hatutaisikia ikiwa clear, but this looked like fake news.
To watch the show. Some breaking news that just reached the NTV desk. 4 filmmakers have been arrested over the Blood Parliament BBC documentary. Business partners have shared this, of the filmmakers are the ones who shared this information. Hard drives and other material has been confiscated by police when they went to a studio in Karen, where the three rather, were before they were arrested. We don't have the fourth name so far. We only have three. We will let you know who the fourth is as soon as we get that information. So once again, please keep monitoring our social media. Please make sure that you're seeing what exactly is going on. And we want to hear your thoughts about this as well. So at NTV Kenya, please make sure that you follow all of our social media platforms. I am so, so disappointed in how this has been handled. And I saw what the MP of Mandera North said.
So unajua kuna ile on goal fulani ukisikia juu yake, tuko tushaanza kusahau juu ya Blood Parliament. Kwanzia tuanze hii show tumebonga juu ya Blood Parliament sisi.
Zi.
So that's how much iko inaanza kufade. You arrest people, you bring it back. That's why I thought it's fake news. I'm like, hii story sishaisha. Si story ilitokea Monday, iko ishaanza kuisha.
Yeah.
Tuko tushaanza kuisahau, alafu zinaifufua hizo zenyewe. Like, okay.
And then nimetaja tu kidogo tukiexist story nikasema that's why they were quick to move on. Yeah.
What the hell? Like, this is actually real news. Mi vile nimeichekia so akiandika hapo, nimefikiri ni fake news because I was like, hata hizi mafala haziwezi kuwa jinga hivo. Najua like haziwezi kuwa jinga hivo, like they are this stupid. So wacha ni apologize kwa wasejo, nilikuwa nasema kina Charles Munio and I think mse alituandikia hapo, alituandikia kwanza ilikuwa ni nani jo? Ilikuwa ni Gashina. So nilikuwa nafikiri this is fake news.
So hiyo na nini yenye ikuwa that was a special, si ndio?
Alafu nataka kuniambia watu kama hii ni kitu yoko nafanyia BBC. Nataka kuniambia the raw footage iko kwa cloud.
Nataka kuniambia BBC hawana hizo stuff.
Oh, iko na hiyo raw footage kwa cloud. So this is nyejo.
Yeah, raya.
You know, unacheki ile time wasi wakisema ati huyu mse waga amejisarau na watu illiterate. This is what people mean. Hii story ilikuwa inaisha. We talked about it. Right now, who are we talking about?
Yeah.
Blood Parliament ama Ong'ondo is the news.
Ong'ondo. Yeah, Ong'ondo.
Everyone had moved on from.
Now they now.
Alafu sasa zimeirudisha.
But hii ufala yenye I think the fact that nani amesurroundwa na wasee pumbavu.
Yeah, msaka amesurround watu wajinga.
Na of course na I need this anger i continue all the way to 2027.
Wa.
The same umesema tulikuwa tushasahau Blood Parliament. You guys need him akuwe surrounded na more and more stupid people.
What the hell, umsewaga surrounded na watu wajinga. Wow. Hii story tulikuwa tumeisahau. Like we'd moved on. We'd moved on. Wase hapa saizi utachika soko zizi hatukuwa tumesahau, tulikuwa tumesahau. Everyone right now was concentrating on this Ong'ondo Were and the way he was evil. Si ndio? And that was tukibonga juu ya Ong'ondo, we were not thinking about the government as much. Sasa saa hizi ama fala wameturudisha back to kufikiria juu ya gava. Like, how stupid are you? How stupid. And this is, hiyo ndio shida ya kuhave these two illiterate people around you, because they can't understand the concept of watu sahau.
Yeah.
Inaitangwa like Wakenya tunakuwaga outraged na vitu mob. Kuna kitu moja ilikuwa imetu outrage before hii ya Blood Parliament. I don't remember what that was.
Kwanga nini?
And we forgot. We actually forgot. And we don't forget intentionally. It's because life moves at such a fast pace that you have to nini.
Yeah, kuna vitu yeah. You cannot keep obsessing over one thing.
Yeah. So hii story kwa tusha move on, tusha sahau. Like yes, kulikuwa na Blood Parliament, tushabonga juu yake. Remember like the first day kabisa ilimekigi, ilikuwa ni 3 million views in the first 24 hours, si ndio? This was on Monday. Wacha tuangalie how much it has right now. Si ilikuwa ni Blood Parliament. Utaona haiko na the same, haimove at the same rate ya 3 million per day. Yes, after 4 days it's at 4.9. Of course hapa hatuoni the latest figure, so let's say it's at 5.5, si ndio? The first 24 hours it did 3.33 million, si ndio?
Yes.
What does this show you? Shows you it's slowed now. Imeanza kuslow down. And then what do you do? You bring it back up and you remind all of us. I I'm saying ni jinga jo.
Although hapa nini, I think Facebook ndio release majina zao. The filmmakers arrested Nicholas Gichuki, Brian Adagala, Mark Karubiu, among four documentary makers police have arrested from their studio in Karen and unclear circumstances.
Yeah.
Yeah. So ukiangalia tu the first comment, madness. Huyo mwingine, Ruto must go. No, zirayacho.
Asi ni wajinga. Wow. Asi ni wajinga design ingine mpaka unaonea huruma. Like there's a certain level of stupidity where now it becomes sad.
Yeah.
Like people had started forgetting about this thing. You can't arrest her, say, and you bring back the anger. Okay. Sa, hiyo ni hiyo hata na wacha ni apologize.
Pure.
Me, I didn't think they were that stupid. That's the reason why I thought it's fake news. Because that's such a stupid move.
Mi nilikuwa nafikiria ni raya za nini, za like British.
Vile waanzishaga fake news.
No, mi nilikuwa nafikiria ni British international. So niko like, ah.
Oh.
Yeah.
Ni wa Kenya. Wakati hiyo kitu I think sikusema hapa tukidu show nikisema hiyo accent haikuwa Walami. Kuna watu wasema ati ni accent ya Mlami. Hiyo haikuwa, that was not a white person narrating ama a British person narrating. The accent was very African and very, najua. So I knew it's a local person ndiye alikuwa anaongea. But sikuwa najua hizi raya ni jinga hivi. And yeah, this is what happens when you surround yourself. Hii hata si ushamba. Hii, this is just because mi ni mtu niliendaga chuo na washamba. Najua. Nakwambia kuna raya tuko nasoma kitabu ya Kiswahili, alafu instead of Morogoro ikasema Morogoro. Yani, but those people eventually, you know, just that was just pronunciation. I'm sure this same person na hiyo shamba yake hizo siku haezi sema
Yeah.
let's go arrest these people on a story that's faded out.
Yeah.
Nacheki. So yeah, this is the bullshit that's happening. Wacha nione. Ani Brian KOO2, asante sana jo.
Yeah.
Akasema more of Kenya cannot be first world without corruption, with corruption. Yes, hatuwezi kuwa first world. Hiyo I think dreams zetu za vitu kama first world zilikuwa hizo ni childish dreams.
I don't think we ever see them in our lifetime.
Yeah, tutaiona.
I don't know.
Because people will still continue. Unajua the fact that very educated people, naweza sema, to watch, ama takati kama si very educated, it's educated people to watch and they justify Murkomen's shirt. When you're trying to tell them like, no, this person should not, even if it's his own money, hafai kuvaa shati ya 200,000 kama watoi kwa constituency yake wana desk. Bado raya ziconnect hizo. Nacheki. So I don't think we'll see a first world in our lifetime unless kuna recolonization. Sorry to say. Recolonization, nasikia?
Yeah, recolonization.
Yes. Yeah, like wa Chinese wakama wasema ching ching ching, pesa yetu hamwezi toa, sasa tumeamua kutake over. Yeah, and we need things to move fast. That's the only way.
Because if they ran hospitals, eh?
Yeah.
Just know kila mtu angekuwa anafanya kazi yake. If they had the transport system.
Yeah.
Hizi leo unajua ni raya mpaka zinajua from here to Gikomba, what it takes, nini kwenda kutoka hapa kwenda wapi, because they live among us.
Yeah.
Yeah, kaamua tu kuchukua tu hivi. Ai. Kwa hata niko na maneighbors wa chinku siku hizi.
Wow.
Yeah.
But hiyo story hiyo imeniscare. Hiyo story ati zimearrest nini? Haijaniscare ati 'cause niko afraid of being arrested. Imeniscare 'cause imeonyesha how stupid they are. Like every time you think they are not stupid, they go to a certain level where you're like, see, these are some dumb mother. Yani unajua? Like how dumb are you? Right now everyone was talking about ile dude. Like ukiangalia trending stories hapa Kenya, nataka kuangalia hiyo story, what was trending hapa. It's just been stories za Ong'ondo. Unacheki? So to come and bring back stories za ile show, it's to be so stupid.
Nakumbuka hata majuzi kuna kitu ingine wame bring up. Niko Kenyans, why is it necessary? I don't know. There's something that they did to shoot themselves on the foot.
Yeah.
Even before the blood parliament. There's something walikuwa wame revisit. There's something I can't remember. But yeah.
Yeah.
Ah, hiyo ni ufala. Alafu tena kuconfiscate hard disk.
Hasa ni wajinga.
Unajua sasa hiyo ni vandalizing nini?
Sinakwambia hiyo ito confiscate hard disk, according to mimi ni if I'm doing this level of BBC cloud internet pale lazima ikuwe mambo moto. Alafu kumbuka ile piece walido for a very long time, najua. So niko sure every hizo stuff zote, na niko sure hata wangekuwa wajinga aje walikuwa wanajua that eventually watakujiwa. Yeah. So yes, so ni hiyo breaking news, filmmakers arrested. Kuna Nicholas Gichuki, Brian Adagala, Mark Karubiu among four documentary makers police have arrested from the studio in Karen under unclear circumstances. There's no unclear circumstances. It just shows you how dumb the police are.
That's, yeah. And a clear agenda.
Yes. And this is what happens when you take orders from ira ingine. Again.
Now sahi hata is not even about the BBC. Nini? Kama iko imetembea sana across the world. Because you know when you arrest one, Al Jazeera will pick it up.
Yes, sasa inaenda ku make all. Yes.
CNN will pick it up. Sahi imeget ile attention yenye.
Hakuwa anataka iget.
Yeah.
Mi nilikuwa najua ni fake news.
Ah.
Ungeniuli, yani umecheki vile umecheki wasa kusema nikasema, "Ah, hizi fala haziwezi kuwa jinga hivi. Yeah. It has to be fake news. There is no way they are this stupid."
Yeah.
And then every time you don't think they are stupid, they take it to the next level, ile like national, like ugh.
Next level.
Hapo hizo ndio raya zinafaa kutu move from third world to second world.
Kuna story ingine ilikuwa.
Raya jinga hivi, raya zijui that concentration span, especially saizi time ya social media.
Okay.
Wajua hivyo, like wase wengi hawawezi concentrate for that long.
Yeah. No.
Watu wanajuaga ni 1 minute, 1 minute. So what have you done? You've just given people 1 minute bites of you.
Yeah.
And okay, I'm surprised, man. And vile nimesema, let me apologize for the first thing that I thought was the Kenyan government was not that stupid. Then I found out, like, so my apologies. I actually thought that was fake news. Wow.